Yetu ya leo tunaongelea juu ya uhusiano uliopo kati ya familia na vitendo vya uhalifu na vurugu, yani violence, disorder and crime against family. Tunapozungumzia familia na vitendo vya uhalifu ama vurugu, mchango wa familia kwenye kutokea matokeo haya ni mkubwa. Kwanza tunaiangalia familia kama eneo namba moja linalomkuza binadamu baada ya kuzaliwa. Mtoto anapokuwa ametoka tumboni kwa mama yake, mara moja anapokelewa na familia, baba na mama, watu wawili, aidha na wakazi wengine kama wapo ni sawa, wakazi wengine wa familia hiyo. Kuanzia pale sasa ndio hapo jukumu la familia katika malezi ya mtoto yanaanza. Lakini ukija kwenye kuanzia miaka 5 mtoto ameanza kuwa na akili ya utambuzi. Anaanza kufundishwa tofauti ya jema na baya. Kama anavyofundishwa basically kwamba moto ni nini, maji ni nini. Mtoto haambiwi moto unachoma. Anaambiwa moto unachoma, lakini hatasikia. Lakini siku moja mtoto atapeleka mkono kwenye kile kinachowaka. Yeye mwenyewe ukiwepo ama usipokuwepo, atapogusa ule moto, knowingly or unknowingly, basi maisha yake hatagusa moto tena. Imeshajengeka akilini moja kwa moja. Kwa hiyo mtoto kwenye ngazi hizo anatakiwa malezi yaende systematically. Kwanza kuelewa jema na baya, kujitambua yeye mwenyewe, anafundishwa heshima, anafundishwa matendo mema na mabaya. Sasa hiyo process ni kubwa. Kama familia itaacha kukemea udokozi wa mtoto mapema, kwanza kwenye kudokoa mboga, kwenye kudokoa shilingi 100, kwenye kuokota pesa asiseme, kwenye kufanya nini, hiyo familia tayari inalea mwizi makini na maarufu ajaye, ambaye atakuwa tatizo kwa familia hiyo na familia na watu wengine wanaomzunguka. Kwa unaona kitendo kidogo sana cha familia kutokukemea mtoto kuanza kudokoa, kwanza hata mboga au chakula, vipesa vidogo vidogo, akiokota pesa asirudishe, akifanya nini, tayari familia idokoi, kile kinakuwa kwenye akili ya mtoto. Anakuwa kama mdokozi mdokozi kwenye familia, anatotoka nje ya familia, anaenda kuathiri watu wengine. Tayari tumepata mwizi na kupora na kufanya nini. Kama familia itaacha kumlea mtoto, kumweleza madhara ya pombe, madhara ya dawa za kulevya, madhara ya nini, mtoto anaachwa anaiga tabia ya kubugia pombe akiwa mdogo kwa kuiga baba yake, mama yake, wajomba zake au watu wanaomzunguka, na familia inaona sawa. Mtoto anaachwa kutumia dawa za kulevya, anavuta sigara, anakula ugoro, anaiga bila kukemewa na kuelezwa madhara. Mtoto anaachwa kufanya vitendo vya starehe nje ya kiwango bila kukemewa. Tayari tuje kwenye pombe. Huyo mtoto usitegemee kwamba akifika utu uzima anaweza kubadili tabia ya pombe. Ndio maana wenzetu, kwa mfano dini ya Waislamu, wanaanza kukemea pombe mapema kwenye familia, wala pombe haionekani kwenye familia. Matokeo yake familia zinakuwa mpaka ngazi fulani watoto hawajui pombe. Lakini mtoto anapotoka nje ya familia anakwenda kwenye mikono tofauti na baba na mama na familia. Anaenda second stage ya socialization, anaenda shule, anaanza kukutana na watu tofauti, anachanganyikana na jamii. Kule anaanza kusoma vitu tofauti na vile alivyoambiwa kwenye jamii, au vile alivyoambiwa kwenye jamii anakutana vikifanyika tofauti. Kuna kanuni moja ya kisaikolojia inaitwa kanuni ya mahusiano, yani contact theory. Wakati mtoto anapokutana na watu wengine wa marika mbalimbali, hapo inakuja stage nyingine inaitwa differential association theory. Kazi ya mtoto mpaka miaka 18 ni kusoma tu, hayo wa kike wa kiume. Kwa hiyo ile jamii anayokutana nayo kujenga mahusiano nayo, aidha inaweza ikamfanya kuwa na tabia chanya ama tabia hasi.
Kama mtoto atakutana na jamii ya walevi mpaka umri fulani wa maisha yake, basi tegemea upo uwezekano mkubwa ulevi ukawa sehemu ya maisha huyo mtoto wa aina mbalimbali. Kama atakutana na jamii inayomzunguka wanatumia madawa ya kulevya kwa kificho, kwa kufanya nini, kutokana na kukaa kwenye jamii ambayo ni tofauti, differential association theory, ataanza kuficha matendo na kuiga yale matendo. Kwa hiyo ni kazi ya familia kuchunguza vitendo vya yule mtoto ndani na nje na kuweza kuvikemea. Jamii nzima ikemee ili tuweze kupata familia inayotakiwa. Kama mtoto ataanza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi mapema tangu anasoma shule ya msingi, huyu ni rafiki yangu, anaenda sekondari, huyu ni boyfriend wangu, huyu ni girlfriend wangu, kile kitu kinakomaa. Kwa hiyo unakuta kwenye akili yake baada ya kuweka masomo anaingiza pale na mada ya boyfriend, namna ya kumlelea na namna ya kumlelea girlfriend. Na hivyo vitu vinakwenda to extent, wanafika mpaka kwenye mambo ya ngono na nini na nini. Ndio maana unaona mimba ziko nyingi, watoto wanaacha shule wengi, wanakunywa pombe kwa sababu familia imeacha kukemea pale, lakini jukumu la familia pale.